Ambazo wanatazamia kusomea watakapokamilisha gredi ya 9. Wanafunzi waliandaa maonyesho ya talanta ya CBC na uwezo wao wa kutengeneza bidhaa mbalimbali. Robert Masai alihudhuria masomo hayo katika sekondari msingi ya Kitengela.
Asante sana.
Katika shule ya Kitengela International iliyoko Kitengela, kaunti ya Kajiado, wanafunzi wa CBC walipata fursa ya kuonyesha namna mtaala huo umeanza kupalilia talanta na taaluma mbalimbali ndani yao. Walio na ndoto za kuwa wahandisi, madaktari, wakulima, marubani, wabunifu na wataalamu wengine, wote walidhihirisha hilo kupitia ujuzi wa kutengeneza bidhaa zinazofungamana na taaluma hizo.
I want to become a farmer because farming helps us to create crops and food, which helps our country. Because I've seen on the news that there is food shortage, so I want to improve the food shortage.
Okay, I will teach my neighbors and also my friends in churches and also schools, so as to teach them about the innovative and sustainable portable hydroponic farming.
I would like to be a professional of a criminal lawyer. Why I want to be a lawyer is to help people who have been accused falsely and people who are in jail for the wrong crime.
And the reason why I want to be a pilot is because personally I have a great passion for flying and learning other people's cultures in different countries.
Maonyesho haya ambayo yalihudhuriwa na wadau wa elimu wakiwemo wasomi wa vyuo vikuu, wazazi na wanafunzi wa shule mbalimbali, yalilenga kuonyesha namna mtaala wa CBC umeanza kuwaelekeza wanafunzi kujiamulia taaluma watakazozamia baada ya kukamilisha masomo.
That means we're exposing these students to a productive world at an early age so that they can start interacting with the real life situations in terms of problem solving, critical thinking, actually engaging in professional activities as they continue learning to improve and even modify their skills.
If the young men start at this age to learn how to innovate and create and be involved in practical tasks, solving our common problems in this area, this will go a long way to improving the Kenyan economy and producing people who are capable of creating jobs rather than looking for them, and our nation will go very far.
Wazazi pia walikuwa hapa kushuhudia namna wanao walivyobobea kwenye taaluma mbalimbali, wakisema hatua hiyo ni njia mwafaka ya kukuza taaluma za wanafunzi.
Once they've done it practically, it opens a way in that they will not choose careers as they've been forced to do in the current situation. They are open to the many, many options.
We can't go around guessing on what to do, but when we start with our students, our children, to know what challenges, problems, and issues around us, and trying to think around, innovate, using technology and the learning at school to be able to go about getting solutions, I think that's a great, great thing to do.
Mbali na kuonyesha ubunifu wao kwa kutengeneza bidhaa mbalimbali, wale walioibuka bora zaidi walituzwa. Haya ndio matunda ya mtaala mpya wa CBC. Wataalamu wa elimu wakihoji kuwa iwapo itatiliwa maanani itasaidia kutatua changamoto mbalimbali humu nchini. Robert Masai, runinga ya Citizen, Kitengela, kaunti ya Kajiado.